Katika maswali 12 ya Injinia Ngowi ambayo yameandaliwa kupima ufanisi wa utekelezaji wa Dira 2025. Katika dira hii elimu imetajwa kama wakala wa miundombinu ya mabadiliko, kwamba elimu inatakiwa izalishe mabadiliko. Ina maana mtu ambaye hajasoma anatakiwa tofauti na ambaye hajasoma. Lakini bado kwenye taifa letu tunaona kama wakati mwingine watu ambao hawajasoma ndio wanafanya vizuri kuliko wale ambao hawajasoma. Kwa hiyo elimu yetu sijui kama imetusaidia. Je, tumeboresha mfumo wa elimu unaozingatia ubora na wingi unaowezesha watu kutatua matatizo katika jamii na kuleta ushindani kikanda na kimataifa? Elimu haijatosha kuandaa watu wenye ufumbuzi wa matatizo. Elimu inayoweza kumwandaa mtu kuingia katika jamii na kuweka mchango wake katika kutatua matatizo. Elimu yetu imeandaa watu wenye ufumbuzi. Je, elimu yetu imeandaa watu wenye ufumbuzi wa matatizo na kuzalisha uhodari kazi, competence. Competence yani uwezo wa mtu kufanya kazi, sio tu kubeba vyeti, hapana. Na ushindani, competitiveness. Je, wasomi wanaotoka katika nchi yetu ni washindani ukiwalinganisha na wasomi wa nchi nyingine? Je, elimu yetu imefanya hivyo? Je, elimu ya uhandisi vipi? Maana mimi ni mhandisi. Kuendeleza elimu ya sayansi na teknolojia, ufahamu wa sayansi na teknolojia na ufahamu wa kutendea kazi, kujenga uzalishaji wa kujenga ufahamu wa jamii nzima kupitia kujifunza endelevu, continuous learning, na kampeni ya jamii na kufanya kampeni ya jamii. Je, tumefanya kampeni kuhakikisha kwamba watu wanatumia akili zao na elimu zao kutatua matatizo? Ni wapi? Kikao kipi kimefanyika au TV ipi au redio gani ambayo imefanya kampeni ya kuambia watu jamani, msiishie kusolve ma calculation tu darasani, kufaulu mitihani, tatueni matatizo halisi? Ni wapi tumefanya hiyo kampeni? Katika hii dira amesema kwamba elimu inatakiwa iwe ina misingi ya kisayansi, science based education, lakini hajataja fundi hata mahali pamoja. Je, sayansi bila fundi itaweza kutatua matatizo kwa kivitendo? Misingi ya sayansi ya uhandisi je, ipo? Zamani tulikuwa tunasoma somo lilikuwa linaitwa Fundamentals of Engineering Science. Tulikuwa hatusomi tu physics kama kabisa, tulisoma ufundi, tulisoma fundamentals ambayo inakufanya ujue gear nini, ujue transformer nini na inafanyaje kazi, inakufanya ujue strength of material, vyuma au kama ni zege au ni chochote kinachotumika kujenzi, je, kina nguvu ya kutosha. Ilikuwa ni misingi ilikuwa inawekwa kwenye shule za sekondari. Unaona? Lakini sasa hivi nimeona kwamba mtu anasoma mpaka chuo kikuu, lakini ukimuuliza masuala ya msingi hana, kwa sababu hana misingi. Mtu anaweza kuwa na PhD hana misingi kwa elimu ya sasa hivi. Kwa hiyo ninaona kama tunazalisha zaidi vyeti au idadi ya wasomi kuliko kuzalisha ubora. Elimu yetu inatakiwa imwandae mtu. Kwa mfano mimi hivi karibu nilikuwa namuelekeza na kijana mmoja ambaye sasa hivi anasoma degree, lakini amesoma diploma miaka 3, ameanza kusoma degree. Unamwelekeza jinsi ya kusoma mchoro, hajui mchoro unasomaje, hajui vipimo vinasomaje. Hivi vitu elimu ya zamani niliyosoma mimi nilikuwa naweza nikapima nilipokuwa form 4 na nikaajiriwa mradi wa maji ya Handeni, na nilikuwa ni mpimaji na mchoraji. Sasa hivi mtu anamaliza diploma hawezi kupima, hawezi kujua kitu gani kinajengwa bila vipimo. Anaenda chuo, anaenda sasa kusoma degree miaka 4 tena, miaka 7 mtu anatoka hawezi kupima, hawezi kuchora, hawezi kudesign, unaona, lakini ana miaka 7 chuoni. Sasa tusiwe na elimu ambayo inazalisha tu vyeti, unaona, izalishe ubora. Na hii elimu tulionayo ni maprofesa wetu ambao wameibuni. Kwanza waliua elimu ya ufundi ambayo ilikuwa inawapa watu msingi, kwa hiyo vijana hawana msingi, unaona. Sasa pasipo kuzalisha technician, kwanza craft fundi, technician na engineer wanaoweza kutatua matatizo halisi, itakuwa ni vigumu. Na nataka niseme kwamba kama tutazalisha watu aina hiyo, kuna teknolojia ambazo zimegunduliwa miaka 200 iliyopita, tunatakiwa tuwe tumeziweka, kwa sababu tulisema tunajenga Tanzania ambayo ni semi industrial.
Industrial, yani nusu viwanda, ni ya nusu viwanda. Lakini nikipima hii, na kwa sababu nimekuwepo kwenye sekta kama mwalimu kwenye vyuo vikuu, chuo kikuu cha ardhi, chuo cha ufundi, nimefundisha St. Joseph College of Engineering, nimetoa mada University of Dar es Salaam na Mbeya University of Science and Technology. Ninajua madhaifu yaliyopo kwenye mfumo wetu wa elimu, na naweza nikasema kwa ujasiri kwamba elimu yetu haiandai watu kutatua matatizo, inaandaa watu kusolve ma calculation na baadaye waje wapate kazi za utawala. Lakini hatutaweza kuajiri wahitimu wote kwenye vyuo. Tuandae watu watakaotupeleka katika teknolojia za viwanda, teknolojia za matumizi ya kompyuta kwenye uzalishaji, kwenye kuchonga vyuma, kukunja vyuma, kufanya nini, teknolojia mpaka robotics, kama tutaweka vizuri utaratibu huo. Lakini ni pale tutakapojua kwamba technician au fundi anatakiwa nafasi yake, sio profesa peke yake. Profesa mara nyingi anashughulika na nadharia zaidi, sio vitendo. Naamini utatoa maoni yako juu ya jambo hili ambalo nimelisema.